Maisha yana changamoto, misoto, ndo maana Mungu akajificha tusipopajua. Laiti kama angelionekana, shida zetu angezibeba sana. Kalijua hilo kajificha mbali bana, ndo maana dunia ina imani nyingi sana. Huyu anataka chungu, yeah, kwa kuamini miungu, huku anamuomba Mungu, yeah. Nachanganyikiwa mimi, Mungu uko wapi? Maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho.
Da, watu wengine bana.
Kausha mwanangu, kausha, kausha.
Fresh.
Kuna mshamba nimemuokoa hapa.
Au sio? Kwa sheria mwanangu.
Tulia tuangalie kuna mazagazaga huko mwanangu. Siko bado. Na mshamba alikuwa anakawewa.
Au sio? Au sio? Oh, nini tena hicho? Fungo tucheki. Oh, mwanangu, tunguli hilo mwanangu, tunguli. Angalia mzee kasi tuje tukaisha kishamba tu mwanangu.
Utaishaje mwanangu? Ushamba, ushamba, ushamba kitu gani? Uchawi hauendi kwa mentali.
Au sio? Oh, sheria.
Sikia.
Ila mimi naishi nalo ile mwanangu, au sio?
Sheria chukua. Shinao huo mzee.
Show mwanangu.
Sikuelewi kabisa, yani sikuelewi.
Mke wangu unatambua wazi kabisa kwamba mimi mwenyewe nahangaika mke wangu. Mimi sipendi dawa nimetafuta ila nimeibiwa na kijana asijulikana hapa mtaani.
Kwanza hizi mke wangu, mke wangu nimeshazichoka. Bora hata ungekuwa unaniita mama fulani. Mke wangu, mke wangu unanisaidia kitu gani mimi?
Sasa mimi na uhitaji wa mtoto mke wangu, na mimi napenda nipate mtoto. Nafikiri mimi napenda kukaa hivi hivi.
Ungekuwa na uhitaji wa mtoto mpaka sasa hivi ungekuwa hauna mtoto.
Ndio maana natafuta dawa mke wangu, yaani wewe usijali, yani muda sio mrefu.
Hiyo dawa unaitafuta unaitafutia wapi? Kila siku ukienda ukirudi natafuta dawa, ukienda Aise, hapana. Yaani kuna wanaume na kuna wewe. Usinichanganye wewe, usinichanganye. Yaani usinichanganye kabisa. Kila siku mke wangu, mke wangu, nani asojua hapa kama mimi mke wako?
Nitapata dawa nyingine mke wangu.
Wewe usinichanganye akili, wewe usinifanye mimi kama taila, umesikia? Yaani vijana washindwa kuiba hela waje kuibia dawa wewe. Hiyo dawa uliokuwa umekuja nayo ilikuwaje kuwaje mpaka ikaibiwa?
Sasa mke wangu siwezi kujua, labda kuna vijana tusielewana hapa mtaani wa tabia mbaya, mimi siwezi kujua mke wangu.
Huyo kijana ambaye uelewani naye kusubiria tu siku ukiwa na dawa aje akunyang'anye, sijui akuteke, sijui akufanyaje, mimi hata sielewi. Sasa nisikilize bwana, mimi nikwambie hizo ngonjera zako nishazichoka.
Basi naomba univumilie basi, nitafute dawa nyingine sawa, nikuletee unitengenezee. Haki ya Mungu nakuapia ndani ya mwezi mmoja utakuwa na ujauzito, wala usijali mke wangu.
Huyo Mungu unamjua wewe, huyo Mungu unamjua. Mimi sio mjinga. Humu ndani sikuja kukupikia na kukufulia haya madaso yako hapa kila siku. Umenielewa?
Kwa hiyo mke wangu
Hivi wewe hata usikii uchungu huko watoto wa majirani wanalia. Mimi kila siku hapa ni kukaa tu nabeba watoto wa watu, nabeba watoto wa watu.
lakini naomba univumilie, nipe siku nne mke wangu. Sawa bwana. Naenda kutafuta dawa nyingine nikuletee nyumbani nitengeneze. Haki ya Mungu nakuapia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya mwezi mmoja lazima utakuwa mjamzito.
Dawa.
Na imani matunda yatakuja yaliyo mazuri.
Jinsi linavyoongea sasa, yani kiunyenyekevu, utadhani mnyenyekevu kweli.
Kwa hiyo mke wangu ina maana kwamba kuchelewa kupata mtoto leo nimekuwa zuzu, si ndio?
Yaani umwezi usiishe mimi niwe ni mjamzito. Unanielewa? Nitolee sura lako hapa. Iangalie.
Wanaume zima ovyo. Wakikuona na misuruali yako kwa atasema mwanaume, kumbe ujinga tu.
Eh bana, ndugu yangu karibu sana.
Shukrani sana rafiki yangu. Bwana kiukweli bwana Mr. Wandei, mimi nimekuja hapa kwako. Yaani amenifika shingoni, amenikaba kiufupi. Yaani mpaka unavyoniona hapa bwana, shemeji yako amenitimua nyumbani kwangu rafiki yangu.
Kwa tatizo gani sasa?
Yaani swala zima la kunitimua mwanangu yani ni kwa sababu ya uzazi. Umeona? Na toka nimuoe mke wangu hivi sasa ni mwaka wa 4. Hatujaba
Samahani, yani hapo kwenye uzazi hapo. Hilo tatizo liko upande wako au upande wake yeye?
yaani inavyoonekana kiukweli mimi kwangu kizazi ni changamoto.
Ah.
Kwa sababu yeye siwezi kumsingizia au siwezi yani kumwekea mawazo potofu yani. Sawa. Kwa sababu ukizingatia hata kipindi sijamuoa, yeye alikuwa na mtoto tayari.
Ah.
Ila mimi katika pita pita zangu na nini, kiukweli hata mtoto wa kusingiziwa sijawahi kupata. Yaani sina kabisa. Kwa ndo maana nimekuja kwako rafiki yangu unishauri. Au kama kuna uwezekano wa dawa basi, kwa sababu sote ni wanaume lazima niseme ukweli. Kama kuna uwezekano wa dawa basi naomba unisaidie.
Kweli msaada upo na tatizo hili linatibika. Ila sasa tatizo ni moja. Huyo mtaalamu anatibu mara moja tu kwa mwaka.
Unamaanisha kwa mwaka mmoja anatibu mtu mmoja?
Ndio, huwa anatibu mara moja, lakini sio mbaya kama tukifika akatupa utaratibu mwingine, kama kuna namna nyingine ya kukusaidia, lakini sina uhakika kama inawezekana hili. Ukifika labda utapata maelekezo na sehemu anayopatikana. Huyo mganga anapatikana kwenye msitu mmoja wa Malingile,
Sasa mbona mara nyingine mbona ni mbali rafiki yangu?
yaani na ni msitu mkubwa sana yule.
Ila mimi sitojali kwa sababu mimi nina shida. Bwana mimi nitaomba unipeleke.
Wablo, mida basi.
Ah. Hamna no.
Yaani kikweli lazima niende kwa sababu na matatizo makubwa sana rafiki yangu. Yaani kwa lazima niende, alafu na mke wangu nimemwambia.
Maisha yana changamoto, misoto, ndo maana Mungu akajificha tusipopajua. Laiti kama angelionekana, shida zetu angezibeba sana. Kalijua hilo kajificha.
Umesikia nini hapa?
Mimi maskani hapo mwanangu.
Alafu mwanangu na sister mwanangu anaumwa kisenge, yani afu kuna ndia hamna.
Sio kwamba mimi napenda kuishi maisha kama haya, ni changamoto tu za kidunia. Huyu dadangu alikuwa ni mzima, lakini ndio hivyo, ugonjwa huu ameupata ukubwani rafiki yangu.
Poa, sikia, issue ni kwamba mimi tiba mwanangu naifahamu. Sawa.
Unaifahamu?
Ya, nilitoka ndani pale nilivyokuwa natoka ghetto. Sawa. Nafika pale ile natoka nje pale nikamkuta blaza yupo na nani, yupo na ustazi. Walikuwa wanazungumzia hilo swala. Umeelewa? Kwa hiyo fresh kabisa, jiandae na mimi nikajiandae tu sawa.
Kweli rafiki yangu,
Serious kabisa, mimi nakuacha. Jiandae na mimi nende kajiandae. Alafu tufanye chap sana mwanangu. Kwa sababu nasikia ni mara moja tu kwa mwaka.
mara moja kwa mwaka.
Serious. Poa basi. Poa.
Basi sawa, haina shida, fanya hivyo afu na mimi nijiandae.
Fanya hivyo mzee kazi basi. Chapu sasa.
Maisha yana changamoto, misoto, ndo maana Mungu akajificha tusipopajua. Laiti kama angelionekana, shida zetu angezibeba sana. Kalijua hilo kajificha mbali bana, ndo maana dunia ina imani nyingi sana. Huyu anataka chungu, yeah, kwa kuamini miungu, huku anamuomba Mungu, yeah, nachanganyikiwa mimi, Mungu uko wapi? Maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, jasho, jasho,
Ni mara moja tu kwa mwaka, hivyo nitawapa sharti na waagiza katika msitu wa Malingile mkaniletee chungu. Kwa yeyote yule atakayerudi na chungu hicho na kukirejesha hapa, ndicho kitakachokuwa jawabu la matatizo yake. Angalizo, katika msitu huo kuna vitu vingi sana, lakini hairuhusiwi mtu yoyote kutumia chochote kile atakachokikuta katika msitu huo. Lakini pia msivute sigara. Mnaweza kwenda vijana.
Vipi tena mwanangu, mbona unashtuana sana vipi?
Oa, sikia mwanangu, sikia. Babu, nimeota tuko wengi kweli, tuko wengi. Dadeki tumepanga mstari, yani vitu ambavyo havieleweki, eti tunaliomba limti mwanangu.
Oh, sikia. Sikia nikupange sasa mwanangu, ndoto za mchana hizo mwanangu. Kama vipi tuchape laba.
Ndoto za mchana vipi mwanangu? Mimi ningejua nisingekuja watu waamshe babu. Yani huku sio sehemu salama, njia yenyewe sijui ndo iko wapi sasa.
Kumeshachafuka hapa mwanangu, twenzao basi.
Maisha yana changamoto, misoto, ndo maana Mungu akajificha tusipopajua. Laiti kama angelionekana, shida zetu angezibeba sana. Kalijua hilo kajificha mbali bana, ndo maana dunia ina imani nyingi sana. Huyu anataka chungu, yeah, kwa kuamini miungu, huku anamuomba Mungu, yeah, nachanganyikiwa mimi, Mungu uko wapi? Maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, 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 maana natiririka jasho, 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 maana
Hapa ndo mahala husika.
Hapa tulipo au wapi pengine?
Yaani simaanishi hapa, yaani shida yako inatatulika pale. Ndipo shida yako inatatulika pale.
Hapo kwenye mti. Sasa one day tumeelewana nilete kwenye mti au nilete kwa mganga. Sasa hapo nitaenda kufanya nini kwenye mti hapo?
Baba, sikiliza, pale ndo alipo mtaalamu mwenyewe na mtaalamu ndo huyo. Kwa macho utaona ni mti, lakini ukifika pale utajua sio mti.
Huo mti ndo mtaalamu huyo.
Ndugu yangu wewe, siwezi kukupoteza. Nimekuleta sehemu husika. Pale ule ni mti kwa macho, lakini ukifika pale utajua sio mti.
Sasa mimi hapo nitaenda kufanya nini rafiki yangu hapo?
Baba,
Ina maana nikifika huo mti utachama nitaingia ndani au nitafanyaje sasa?
baba, nimetosha kukuelewesha. Wewe una shida? Na sehemu yenyewe ndo ile pale. Fika kajionee, utapata mwongozo wote.
Basi haina shida, kwa sababu na shida zimenibana, wacha niende tu kwa sababu sina la kufanya ndugu yangu.
Basi mimi nageuza naondoka.
Basi haina shida, tutachekiana.
Kwa makini sawa?
Haina shida. Mtaalamu nimekuja. Mimi nina shida, naomba unisaidie. Na matatizo ya kizazi mtaalamu.
Kijana.
maisha yana changamoto, misoto, ndo maana Mungu akajificha tusipopajua. Laiti kama angelionekana, shida zetu ange